ما في الخلق مثل محمد في الفضل والأخلاق والإيمان. الله فضله على كل الورى وحباء نورا فائق الإمكان، فهو النبي الهاشمي المصطفى من خيرة الأنساب من عدنان. لو حاول الشعراء وصف محمد وجاء بأسفار من الأوزان، ماذا يقول الواصفون لأحمد بعدما جاء في القرآن ورفعنا لك ذكرك. Nabudi kuziregesha shukurani za dhati tena kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kukusanyika katika majalis matukufu kama haya. Allah subhanahu wa ta'ala atulipe inshallah. Inshallah, kwa nukta chache nitaenda kuzungumza umuhimu na ubora wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala kaenda kumfadhilisha na kumboresha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuunyanyua utajo wake, na bali Allah subhanahu wa ta'ala kafaradhisha faradhi mbalimbali ikiwemo swala, funga, kuenda hija, kutoa zaka. Walakin hizi ibada ambazo kwamba katufaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala hashirikiani na waja wake kwa ajili ya kutekeleza hizo ibada. Walakin ilipokuja swala zima la kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala kaanza yeye mwenyewe kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika maneno yake anasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake wanamswalia na kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kaanza kumswalia na kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na malaika wake pia vile vile wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada hapo Allah subhanahu wa ta'ala akawaamrisha waumini wamswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsifu. Kwa hiyo tunaona ni ubora kiasi gani ambapo kwamba unaenda kupatikana na salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Na ndo kwa haraka haraka kwa ajili ya kuchunga wakati tuangalie umuhimu wa kumsifu na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam kakaa na masahaba zake. Sasa baada ya kukaa, anawaelekeza na kuwafundisha na kuwaonyesha ubora wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba zake, akaanza kuwaambia Mtume, akawaambia inna fil jannati thamaratun, hakika ndani ya pepo kuna tunda. Bimaana inamaanisha kuna matunda mbalimbali, walakin kuna aina ya tunda ambalo kwamba liko na sifa mbalimbali. Akbaru min at-tufahi, ni kubwa zaidi kuliko tunda la apple. Tunda hilo ni kubwa zaidi kuliko tunda la apple. Asfaru min ar-rumani, liko rangi ya manjano zaidi kuliko ar-rumani, kungumanga. Ahallu min al-asali, ni tamu zaidi kuliko asali. Na asali hii tukiangalia ni asali inayopatikana ndani ya pepo, si asali ya duniani. Asali ya duniani ni asili moja peke yake, lakini ya akhira ni 99. Hasa sawirisha kwamba ni ubora kiasi gani ama ni utamu kiasi gani ambapo kwamba chakula cha peponi ama vinywaji vya peponi Allah subhanahu wa ta'ala kaviboresha utamu wake na ladha yake. Kwa hiyo tunda hilo liko tamu zaidi kuliko asali. Abyadu min al-labani, liko leupe zaidi kuliko maziwa. Sasa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kulisifu hilo tunda kwa sifa mbalimbali, maswahaba wakawa ni wenye Na kuharakisha kwa kumuuliza, liman ya Rasulullah, je, sifa ambazo kwamba umezitoa za hilo tunda ni kwa nani atakayelikula hilo tunda ndani ya pepo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba zake, liman samia ismi wa salla alayya, kwa yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kusikia jina langu mbele yake likitajwa akaniswalia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kwamba yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuniswalia mimi ndiye atakayepata tunda ndani ya pepo ambalo kwamba ziko na hizi sifa ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kaenda kuzitaja. Kwa hiyo ndugu zanguni, swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko na ubora mkubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuna kiumbe ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anampenda kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio unaona siku ya Kiyama kwamba baada kwamba watu wamesimamisha katika uwanja wa mahshar, watu shida na jua limekuwa karibu, watu wanateseka, wataenda kwa baadhi ya mitume, lakini mitume kama hao watakuwa hawana uso na uwezo wa kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuombea umma wao. Lakini yote hao watakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni mwenye kumlilia Mola wake, ni mwenye kusujudu kisijida, sijida ndefu kabisa, akimlilia na kumsifu Mola wake jalla jalaluhu. Kwa hiyo inshallah kila mmoja ajitahidi awe ni mwenye kufanya bidii kwa ajili ya kupata ubora huu ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kaenda kuutaja. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.